Katika huko huko mambo ya AU, sasa rais wa Angola Joao Lourenco amechukua rasmi nafasi ya uenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, akimrithi Mohamed Sheikh El Ghazouani wa Mauritania ambaye ameshikilia wadhifa huo tangu Februari mwaka jana. Uteuzi wake unaashiria mara ya kwanza kwa taifa hilo la kusini mwa Afrika kuchukua nafasi hiyo. Lourenco atahudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja kulingana na kanuni za Umoja wa Afrika, huku Burundi, Ghana na Tanzania wakihudumu kama makamu wa kwanza, wa pili na watatu mtawalia. Mauritania itakuwa mkatibu wa mwaka huu ikiingia kunradhi madarakani wakati wa changamoto kubwa za amani na usalama. Lourenco ameainisha vipaumbele vyake vikuu ambavyo vinajumuisha maendeleo ya miundombinu, kuboresha usambazaji wa umeme na kushughulikia masuala ya kijamii na kiuchumi yanayoathiri Afrika